Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Karibu sana United Kingdoms of Africa. Tupo Kigoma Nguruka. Tumekuja kwa mganga, mimi nakuita mganga wa tiba za asili.
Naam.
Wangependa kukufahamu vizuri, unaitwa nani, na tungepata historia fupi ya masuala yako haya ya kitabibu, umeanzia wapi? Karibu mzee.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Boazi Charles Kiogoma.
Kiogoma.
Naam.
Mm-hmm.
Mimi katika maisha yangu, mimi sikuanza na hii kazi.
Mm. Ndio.
Nilianza na huduma ya kanisani.
Mm-hmm.
Nimehudumu hapa kama mwaka mmoja, wakanipeleka Uvinza.
Mm.
Uvinza nimetumika, wakasema hapana, sasa ukasome tena.
Mm.
Nimekwenda kusoma Bukoba miaka 2, ambayo zamani walikuwa wanasoma miaka 3.
Mm. Miaka miwili. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimesoma pale Ruhija miaka 2.
Mm. Mm.
Nimemaliza mwaka mmoja na kuja likizo.
Mm. Mm.
Nikapewa barua na mkuu wa misioni kwamba nikitoka Bukoba nije na kila kitu.
Mm. Mm. Ndio.
Sistahili tena kuwa kiongozi kwa sababu mimi ni mwizi.
Aha.
Nikazushiwa kesi ya kuiba shilingi milioni 8.
Mm. Aise, pole sana.
Asante. Na kabla sijazushiwa hiyo, kwanza aliniita.
Mm.
Baada ya mchungaji mmoja aliyeniweka kazini kufariki, aliniita nizungumze naye kuniambia kwamba tumzushie, tumbambikizie kashfa ya shilingi milioni 8.
Mm. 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 Mm.
Nikasema hapana.
Kumbe haya mambo hata kwenye dini zetu huwa yapo, wakati sisi tunaamini kabisa kule ndo sehemu ambayo ya kumcha Mungu vizuri.
Mimi
Kumbe mambo ya kifitina si huku tu, fitina ipo mpaka makanisani na misikitini.
nimekutana nayo mimi kanisani.
Mm.
Kwanza tumtengenezee kashifa mtu aliyekufa, kwamba tuseme ameiba milioni 8.
Mm. Ndio.
Nikamuuliza swali, sasa ameshakufa, tutakapofikia wakati wa kutubu tunaenda kutubu kwa nani?
Mm. Hapana.
Ikaonekana hatuna pa kutubu. Nikasema siwezi.
Ndio.
Akaniambia hiyo kashifa itakuangukia wewe.
Mm.
Ndio ile iliyoniangukia nikiwa masomoni.
I see. Pole sana.
Asante.
Sawa, tukiachana na huko, tuje kwenye masuala yako ya kitiba. Ulianzia wapi kwa ajili ya kuingia moja kwa moja kwenye tiba za asili? Baada ya kutoka kanisani, umekuja sasa kwenye tiba za asili.
Asante.
Nataka kujua kwenye tiba za asili umeanzaje anzaje mtumishi eh?
Yaani ni wakati huo sasa nimekuwa siwezi kutumika, nimerudi nyumbani, nafika nyumbani sina chochote cha kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Namshukuru Mungu nilikuwa na idea ya ufundi. Kwa hiyo nilianza kufanya kazi za ufundi, kujenga, kupiga bati nyumba za watu.
Mm. Mm. Mm.
Na katika kujenga nikawa nakutana na watu wenye matatizo mbalimbali.
Mm. Sawa sawa.
Huku nikilala naonyeshwa kwamba ukitumia hii dawa, ukatumia na hii dawa, mtu anaweza kapona.
Mm. Mm.
Sasa naenda kesho kazini namkuta mtu mgonjwa ana tatizo lile lile nililoliona usiku.
Ana tatizo lile ambalo otesho, ndio.
Naenda kuchuma yale majani nampa, nikimpa anapona. Huko naendelea na kazi.
Mm. Mm.
Hafu wanaambiana.
Mm.
Ikafikia hatua asubuhi wanakuja.
Mm.
Ikafikia hatua wana uwezo wa kupanga foleni, wanakuwa nakaa mpaka saa 6 sijaenda kazini.
Eh? I see.
Kwa hiyo kilichotokea pale nikaamua kuacha kazi za ufundi sasa ili niendelee na tiba, maana maono yaliendelea kuja.
Mm. Mm. Sawa. Je, watu ambao ulikuwa nao karibu kipindi hicho kabla hujawa kwenye masuala ya tiba walikuwa wanakuchukuliaje?
Kwanza kabisa nilipofukuzwa kazi nilionekana ni mtu ambaye hastahili.
Mm. Mm.
Hata wale marafiki zangu nikiamua kuwatafuta mimi niwapigie simu, nikimpigia simu rafiki yangu anampa simu mtoto, pokea hii simu.
Mm. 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 Mm.
Nilionekana mtu dhalili sana.
Na baba na mama wote ni wako katika imani ya dini, kwa sababu huku wanaamini kabisa ni sehemu ambayo ni ya washirikina. Je, katika familia yako na hii kazi ambayo umekubali sasa hivi, maana ulikuwepo mwanzo katika kazi ya kuifanya ilikuwa ni kazi ya Mungu, sawa, ni kazi ambayo ya kumenda kumtumikia Mungu, sawa. Huku vile vile umebarikiwa na Mungu, sawa. Kuna wazee. Je, katika familia yenu kuna mtu yoyote alikuwa anafanya masuala haya ya kitiba?
Napata historia labda kwa upande wa mama, lakini pia hata babu yangu alikuwa anashughulika nayo, lakini hakufikia hatua yangu.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kazi hii nilivyoianza nilikutana na changamoto kubwa, kwanza kwenye familia.
Mm.
Hakuna aliyeikubali hata mmoja wakati naanza.
Ndio.
Na hata nikianika dawa, mvua inanyesha inazinyeshia dawa, familia wapo hawezi kuitoa, maana ni vitu vibaya sana.
Mm. Hawezi kuitoa. Ndio.
Na nilipoanza kukusanya fedha, lakini tukaanza kuzitumia, baadaye nikaendelea kuwajenga na waelekeza, mwisho tukaenda vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto nilizokutana nazo kwanza ni kutokubalika kwenye familia, kwa sababu wote ni Wakristo.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Naam. Lakini bado naonyeshwa dawa sasa.
Ah,
Nikaona niendelee kuzifanya.
kwa kweli mi kwanza kwa hilo nakupongeza sana, nakupongeza vile vile kwa hatua ambayo umeikubali.
Ndio.
Mimi nafikiri katika njia zote ambazo ulipokuwa unapita wazee walikuwa wamekupa tu maelekezo upite, lakini njia sahihi ilikuwa ni hii.
Naam.
Huko kwengine kote ulikuwa ni njia tu ambayo ya kukufikisha mahali ambapo wao walikuwa wanahitaji wewe ufike.
Naam.
Kuna wengine ambao wana maono kama ya kwako ya wazee nyumbani kwao, yanawatuma wafanye vitu fulani, huwa wanashindwa kuvifanya hivyo vitu kwa sababu wakiwa mahala fulani wanaambiwa waachane na masuala ya mizimu ya kwao, waachane na masuala ya mila na tamaduni za kwao.
Ndio.
Wewe unawaeleza nini watu kama hawa?
Huwaga nikiwaeleza wengine wanahisi kwa sababu nilikuwa mtumishi nimeasi.
Mm. Mm.
Lakini nawaambia ukweli kwamba sisi tunachokifanya hapa kwanza ni kwa kuwaenzi wazee wetu, lakini pia hao ndio wenye kutoa majibu sahihi kwa uharaka
Mm. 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 Ndio. Ndio. Sawa sawa.
kuliko imani tulizozifundishwa.
Mm.
Tumefundishwa imani, lakini zile imani zinaweza zikachelewa kutoa majibu.
Mm. Mm.
Lakini mimi kwa imani yangu, wazee wangu nikiwaambia hili, naomba unisaidie, wanajibu haraka kwa wakati.
Mm. Wanajibu kwa wakati sahihi.
Na ndiyo maana wanaendelea kunionyesha kwamba unaweza kutibu moyo kutumia dawa fulani, unaweza kutibu sukari kupitia dawa fulani.
Mm. Mm. Mm.
Naonyeshwa na wazee, unaweza kutibu pressure kutumia dawa fulani.
Wana
Kwa hiyo unaweza kutibu madonda tumbo kupitia dawa fulani.
aise.
Kwa hiyo nazikusanya, ninapoelezwa nafanya, natekeleza.
Mm. Unafanya, unatekeleza vizuri kabisa.
Naam.
Na umeniambia kwamba unaweza kumtibu mtu moyo wa aina gani, labda kwamba mtu alikuwa na matatizo ya moyo, moyo huo wa aina gani ambao unaweza wewe ukamtibu, ama huyo mgonjwa ana maradhi ya aina gani ya moyo ambayo wewe kwako hayana tatizo kabisa, unaweza ukamtibu na akapona kabisa kwenye mm.
Kwenye upande wa moyo nashughulika na mtu ambaye amepima wakamwambia moyo umepanuka, huyo nashughulika naye.
Ndio. Mm-hmm.
Na yule ambaye ana figo ambalo linafeli, huyo pia nashughulika naye.
Mm. Mm-hmm.
Na
Na magonjwa mengine ama na matatizo mengine?
matatizo ninayoshughulika nayo ni mengi, kama unavyoona madawa yalivyo hapa machupa haya.
Ndio, ndio, ndio.
Magonjwa mengi nashughulika nayo.
Mm.
We huna tibu.
Eh?
Halafu kuna mtu anaweza akawa anahitaji mafanikio, tunamtibu pia, maana naye ni ugonjwa.
Mm. Mtu anapohitaji mafanikio unamtibu kwa sababu ni ugonjwa.
Ni ugonjwa. Ndio.
Ina maana wale watu ambao wanaotafuta mafanikio yale ni maradhi yanahitajika kutibiwa.
Ndio. Naam. Na ndiyo maana mtu anapambana katika maisha yake mpaka anazeeka bado hajafanikiwa, kwa sababu anaumwa.
Mm. Bado hajafanikiwa. Kuna watu watafanikiwa na kuna wengine hawajafanikiwa. Ina maana kuna watu ambao wanaofanikiwa wanapitia njia mbalimbali ili mradi kutimiza malengo yao.
Naam. Yaani hapo mimi ninapo Mungu aliponifunulia kushinda ni pale mtu anapoenda anaogeshwa dawa hazimshiki, anaogeshwa dawa hazimshiki.
Ndiyo. Mm. Mm, mm.
Watu hawakufunuliwa hiyo, hawakupewa bahati hiyo. Mungu kanipa bahati hiyo mimi, kwamba kinachosababisha yule mtu asifanikiwe kuna vitu viwili.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwanza, akikaa anasikia kifuani anachoka, lakini pia kuna kipindi anaweza kashisikia huku mgongoni hapa katikati ya mabega kuna uzito.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ule uzito ndio unaoosha dawa. Anapopewa dawa nzuri, ule uzito unaosha dawa, hazimsaidii.
Mm.
Kwa hiyo mimi kinachoshughulika nacho cha kwanza, natoa ule uzito kwanza, maana jua ndio chanzo cha matatizo.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Nikishatoa ule uzito, nikimpa dawa inamsaidia kabisa na anafanikiwa.
Ah?
Kuna wale unakuta mwili unauma, mikono inauma, kiuno, mgongo, vyote Mungu ameniwezesha Dawa zipo.
Ndiyo. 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 Mm. Kwamba kuna wale watu ambao kila siku, leo kwa mganga huyu, kesho kwa mganga huyu, kesho kutwa kwa mganga huyu, hakuna mafanikio yoyote ambayo anakutana nayo zidi ya kupoteza tu gharama huku na kule. Sometimes anapewa dawa za kukoga za mivuto, lakini bado nuru yake haijawaka. Ina maana kwako wewe, akija kwako wewe, kuna kitu kumbe hakijatoka. Hili kitoke, hakoge dawa vizuri, ni lazima wewe ukitoe, na hicho kitu wewe ndo peke yako ambaye umejaliwa huo uwezo wa kuweza kukitoa hicho kitu.
Naam.
Kwa hiyo tuwaambie wale wote ambao wanaozurura na wanaokoga dawa mara nyingi na hawaoni mafanikio yoyote, kuna kitu kumbe ndani yao.
Ndiyo, kwa sababu hii anakwenda huku, anashughulikiwa, anachukuliwa fedha, alafu matibabu hayaoneshi matunda.
Ndio.
Ni kwa sababu hawajapatia. Na nimekuwa na bahati nzuri kwamba watu wanapozunguka wanasema hapana, sasa tumechoka. Wakifika kwangu wanakuja na hofu ile, lakini bado nawasaidia. Tena nawasaidia kwa kuwaonyesha nendeni, halafu mtaleta majibu. Mimi sina dawa ya kuchoma. Dawa yangu ya kuchoma ni kumtibu mgonjwa apone akaseme.
Sawa, umeniambia katika historia yako kwamba umepitia masuala ya uinjilisti makanisani, na sisi tunaamini sana kwenye miujiza.
Ndio.
Sawa, tunaamini kwamba tunapoenda sehemu fulani kuna miujiza fulani. Kwako huko kote ulipopita umesoma na mpaka sasa hivi unatumia dawa za asili, una miujiza gani ambao unaweza kutuoneshea sisi wadau wa United Kingdoms of Africa pamoja na Urithi TV tukaamini kabisa kwamba huyu bwana amepitia kwenye utumishi, na kwenye utumishi tunaamini kabisa kuna miujiza. Sasa umechukua miujiza ya utumishi kwa sababu ulishasomea masuala hayo, na vile vile wazee wakakutunuku tena cheo kingine cha kutumikia asili. Naamini utakuwa na miujiza mikubwa sana. Wadau wa United Kingdoms of Africa wanatamani sana kupata hicho kitu kutoka kwako. Kipi ambacho unachojivunia kwako?
Muujiza wangu mimi ni kumtibu mtu, shida zake zikaisha, tatizo likaisha.
Ndio.
Alikuwa anasikia mguu unauma, mguu unanyamaza kabisa, anapona, halafu anakwenda kusema.
Kwa hiyo miujiza yako wewe ni kumtibia mtu hapone. Yule mtu akishapona hawezi kutangaza kwa watu wengine kwamba sehemu fulani nimepata unafuu wa tatizo langu.
Naam. Naam.
Hongera sana kwa hilo, hongera sana sana kwa hilo.
Asante sana.
Mwisho kabisa, kuna kitu ambacho unatamani kutuambia sisi wadau wa United Kingdoms of Afrika? Wewe hatujakuuliza hicho kitu, lakini unatamani kukisema leo hii, milango iko wazi. Karibu sana mzee wangu.
Mimi cha kwanza kabisa ambacho ninaweza kusema hapa, kwanza watu wajue kwamba dawa zipo,
Ndio, asili ipo.
asili ipo, na kwa kuwa asili ipo, uwezo pia upo.
Upo.
Na kuna watu pia wanapata matatizo hawajui wayamalizeje. Mtu hata kama ni nyumba yake hawezi kulala vizuri, uwezo wa kunyamazisha upo.
Ndio.
Kwa hiyo watambue hayo kwamba yanawezekana kuisha kabisa.
Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako mzee wangu, kwa muda ambao wote tulioshirikiana kwa kipindi chote ambacho tunafanya hili darasa, kwa kipindi hichi kifupi.
Naam. Ndio.
Mwisho kabisa, mimi ningependa wewe uambie watazamaji namba yako ya simu, mtu anakupata vipi?
Namba yangu ya simu ya Vodacom ni 0752
Ndio.
23 16 02.
Ndio.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tuijenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.